Kama Mungu anataka uwe wa kwake, shetani naye anataka uwe wa kwake. Kama Mungu anataka umtumikie, shetani naye anataka umtumikie. So ninataka uelewe lugha ya Mungu na lugha ya shetani. Lugha ya Mungu na lugha ya shetani ni lugha mbili tofauti. Lugha ya shetani katika maisha yako inaongea kukata tamaa, inaongea kukata tamaa. Hii lugha ya kukata tamaa si lugha ya ufalme, si lugha ya mbinguni. Lugha ya kukata tamaa, unaposikia lugha ya kukata tamaa ndani yako, ni kwamba kuna mema yanazuiwa katika maisha yako, kuna mazuri yanazuiwa katika maisha yako, kuna baraka zinazuiwa katika maisha yako, kuna neema inawekewa ukuta katika maisha yako. Unaposikia kukata tamaa, kuna vitu ambavyo shetani hataki uvipate, kuna baraka ambayo shetani haitaki uvipate, kuna mambo mema shetani hataki uyapate. Wewe ukisikia ndani yako hali ya kuchoka, hali ya kuvunjika moyo, hali ya kukata tamaa, hali ya kurudi nyuma, hali ya kuona kwamba umefika mwisho, unakosa tumaini, elewa kinacho operate sio Mungu, anaye operate ni adui. Kuna sauti adui anazungumza na mwana wa Mungu. Wakati mwingine sauti hiyo ni ya mazingira, wakati mwingine sauti hiyo ni ya watu, wakati mwingine sauti hiyo ni ya wajumbe. Hata Eliya alitumiwa mjumbe, na alipoweka makini neno la mjumbe, nguvu zikamwisha, hofu ikamkamata, woga ukamkamata, mashaka yakamkamata, akakimbia akaenda huko jangwani, akakimbia akaenda akajificha huko kwenye pango la Adulamu. Ameenda amejificha kule. Nini ambacho alikuwa anakikimbia? Eti oh Bwana, mmoja ya manabii niliosalia ni mimi peke yangu, ni mimi tu nimesalia. Na mimi Yezebeli anatafuta ataniua, wanaitaka roho yangu. Maana ameambiwa tu kesho nitakufanyia hivyo kama ulivyofanyia moja ya manabii. We. Kuna nguvu iko ndani.